Jamani, huyu bwana kaenda wapi? Kaenda wapi jamani? Yaani anataka kunifanya macho dungu kweli nichanganyikiwe. Macho dungu, penzi nililokuwa nalo, penzi lilivyokuwa zito jamani kweli. Huyu bwana kaenda wapi? Huko hospitali kwenyewe yupo, nishamtafuta mpaka miguu inaniuma. Yule mganga feki yule. Nishaliwa hela zangu. Ananiambia mimi niwe kichaa. Ina maana mimi nilienda kuchukua dawa ya kichaa, nilienda kuchukua dawa ya kumtuliza mume. Eh? Huyu mganga mwenda wazimu nini? Na nikiwa kichaa atanijua. Lakini sasa nikiwa kichaa sitakuwa nimeranduka akili mwenyewe kwa mateso yangu jamani, macho dungu. Meshak, Meshak, Meshak si ndo yule? Meshak. Ah, sijui atasimamisha gari Mungu wangu. Hivi nikuulize Alice, una shida gani na mwanangu? Una shida gani na Paula? Yule ni binti yangu. Hakuhusu kwa chochote. Matusi unayomtukana ni ya kazi gani? Kwamba wewe ni mama mwenye nyumba? Mimi hata kisheria ndio mtu mwenye haki. Sasa unataka nisimamie miguu yangu pale ambapo napotakiwa kusimamia? Wewe kama nani? Hawara wa mume wangu? Yaani umekuja kuniibia mume wangu alafu unakuja unampangia masharti mtoto wangu katika nyumba yetu? Eti haruhusiwi kula hichi, haruhusiwi kula kile, anatakiwa afanye kazi. Wewe kama nani? Wewe muuaji, unaniita hapa kweli kunisimamisha kuweza kuniambia huo upuuzi? Huo ni upuuzi wa kuniambia mimi? Eh? Unataka ale nini? Anakula ma ice cream kila wakati. Hizo ice cream hawezi kula mara moja kwa wiki. Ni lazima ale kila wakati. Ye ni nani? Sikiliza nikwambie wewe Sofia, huwezi kunitoa katika hii nyumba ambayo alinileta Meshaki na kuniacha hapa. Na ngoja utaona balaa lako linakuja. Tayari nimesha ripoti kesi yako polisi. Utaona kama utakaa katika hii nyumba. Nisikilize nikwambie wewe, muuaji mkubwa wewe. Mimi na wewe nani ambaye alitaka kumuua huyo Meshaki? Unafikiri ni mimi nilitaka kumuua huyo Meshaki? Nimuulie nini? Ningetaka kumuua ningeshamuua zamani kitambo kirefu kabisa. Sasa kwa taarifa yako, nenda kaseme popote pale. Una kithibitisho gani? Eh? Nimekwambia hivi, Alice, achana na binti yangu. Kaa mbali na binti yangu kabisa. Ukitaka kujua kama mimi ni paka mwenye kichaa, jaribu kuendelea kumchezea Paula. Nimekupa onyo la mara ya mwisho. Hicho kinachofuata, hii nyumba utaiona chungu. Unamtishia nani? Unamtishia nani na kuuliza? Unanitishia mimi? Eti paka mwenye kichaa. Mimi nitakuwa ni kibwengo ambacho hukuwahi kukiona. Wewe si umezoea kupata kila kitu. Ulikuwa daddy's little girls. Ulikuwa wewe ni princess, unaitwa majina mazuri. Lakini mimi nani ambaye alinijali? Hakuna mtu yoyote ambaye alinijali. Kila mtu aliniona kama vile huyu mtoto hana thamani katika nyumba yetu. Hata huyo mama yangu hakuwahi kunipa mapenzi ambayo nilistahili kupewa. Sasa nisikilize kwa makini. Huna chochote utakachonifanya na nitakugeuza. Utakuwa kama mwizi ndani ya nyumba yako. Yaani unanipiga mimi? Unanipiga mimi Sofia? Ngoja utaona. Niko tayari kwa mapambano. Nitaona nini? Hivi vyote nilivyoviona tayari vinatosha. Mshenzi mkubwa wewe. Wewe sio sababu ya baba yetu kufa akiwa anatafuta pesa kipindi unaumwa. Leo hii unasubutu kusema kwamba eti baba hakukupenda. Unasubutu kuongea vitu gani wewe? Alice, utaiona picha yangu ya kweli. Na bado.
Wewe ni nini unaita huku barabarani kama kichaa? Yaani unaniita Meshaki kama kichaa. Unajua jina la Meshaki linavyoheshimika wewe? Eti wewe Machodungu. Nimeshakwambia mimi sikutaki. Huna kitu chochote ambacho kitakachonifanya mimi niweze kukaa na wewe. Sasa unakuwa unanisumbua kitu gani? Machodungu, Machodungu, Machodungu. Unatakiwa uwe na akili timamu katika kichwa chako. Hata dakika moja, mimi mwanaume Meshaki siwezi kurudia matapishi niliyotoka. Itakuwa najizalilisha na itakuwa nataka tu kunuka vibaya.
Kweli Meshaki umefikia hatua ya kusema hayo maneno? Wakati nilikuwa nakupa penzi moto, mbona hukuyasema hayo yote? Meshaki, unajua kwa kiasi gani ambacho mimi Machodungu nakupenda. Nakupenda kwa moyo mmoja Meshaki. Na hata dakika moja sijatamani kuweza kukupoteza. Kwa sababu najua kwamba Meshaki, wewe ni mwanaume wa maisha yangu. Hebu kumbuka tulivyokuwa tunaishi kwa furaha. Hebu kumbuka vitu ambavyo tulishirikiana. Unashindwa kukumbuka vitu kama hivyo kweli Meshaki? Ni nini ambacho kimekubadilisha? Nimeenda nyumbani kwako nimekuta kumbe una kamke kengine. Hiyo ndo sababu ya mimi kuweza kutupwa huko.
Yaani Machodungu ukatoka huko ulikotoka ukaenda nyumbani kwangu. Huko nyumbani kwangu aliyekutuma ni nani? Machodungu, nyumbani kwangu sitaki ufike. Lile sio jalala ama danguro la watu kwenda pale. Umenisikia vizuri? Mimi wewe ulikuwa ni msichana wa kule wa starehe za moja kwa moja hapo hapo kwa hapo. Basi unaenda nyumbani kwangu kufanya nini? Machodungu, nisikilize nikwambie, nikisikia tena umenyanyua iko kikanyagio chako. Kwanza una kanyagio kubwa, utasema mtoto wa kiume. Kisigino kimesambaa mbali kama mafuta taa. Ukiamwaga chini. Machodungu, weka heshima na mimi Meshaki, nitakupiga mpaka ning'oe nywele.
Meshaki, unasubutu kuniambia hivyo wakati nilikuwa na yule mpenzi wangu? Ni nini kilitokea? Si ulimfukuza yule mpenzi wangu ili niweze kuwa na wewe? Maana yake ni nini? Ni kwamba siwezi kukuacha. Kama unataka mimi niweze kukuacha, rudisha yule mpenzi wangu ambaye nilikuwa naye. Na ulinihakikishia kuwa na katika mapenzi na mimi kila wakati. Si nilikuuliza? Alafu leo hii unasema nini? Leo ndo umekiona kisigino changu kwamba ni kikubwa. Meshaki, mimi sibanduki, siondoki. Nitakupenda pale pale. Ukitaka nipe mbadala wa hilo pendo langu. Huwezi kuniharibia mapenzi alafu na wewe ukaendelea kukaa kwa amani hata kidogo.
Kwamba Machodungu utafanya? Eti utafanya nini? Machodungu, Machodungu, mimi naitwa Meshaki. Hakuna mwanamke yoyote ambaye atakayenifanyia vitu vyovyote. Nitamzorotesha kama andazi ambalo limenyimwa amira.
Hey, Marimba, yaani wewe uko hapa na watu wanazikunja huko ndani na wala hata usikii. Hey, Marimba, huku ndani watu sijui wamesomea ile kupigana. Yaani ni tumako tunapigana. Yaani mama amempasua yule chifupi, amempiga. Yaani alikuwa anambarasua. Na hizi yule kifupi leo ataenda kulazwa. Halafu nasikia eti mama amemuua baba. Tunatakiwa tukae msiba, Marimba. Tukae msiba, tuanze kulia. Hai, hai, hai. Mbona wewe ulii?
Hivi wewe kichwa chako ni kizuri? Yaani unakuja unatoka huko unaniambia Marimba eti watu wanapigana. Hii nyumba kwani ni leo umeona watu wanapigana? Eti wewe. Ndio maana wanatoka huko na kukupiga wewe. Kwa sababu ya kimdomo chako. Yaani unatoka huko na viguu vyako vyote vya kushoto. Unakuja kunisumbua mimi Marimba. Kwa watu wanaopigana. Ungewaambia wang'oane nywele, hata wakiweza wang'oane meno bila ganzi. Kwani shida inakuwepo shida gani? Eti wewe. Unajua kimbelembele ni shida sana.
Tatizo lako Marimba, mimi nakupa taarifa ili hata kama kuna chochote kitatokea. Wewe unafikiri utapataje taarifa hapa nje? Eh? Wewe watu wameuana huku ndani. Polisi wanakuja wanauliza, wameuanaje? Wewe utajuaje kwamba wameuana? Nimeshakwambia nasikia bosi mkubwa ameuawa. Wewe umemwona bosi mkubwa siku za karibuni? Walimkimbiza hapa hospitali, sijui wamempeleka kwa mganga wa kienyeji. Wewe umeshamuona hapa? Marimba, utakuja kuulizwa na polisi ameenda wapi? Wewe hata hujui. Na nahisi aliyemuua huyo bosi ni aka kamtu kafupi. Sema tu kenyewe sasa kanamsingizia mama mkubwa eti kwamba ni yeye ameua, amemwekea sumu.
Sasa wewe nikuulize, kama wamewekeana sumu, ulitaka Marimba mimi niingie tumboni kwa bosi nikatoe hiyo sumu nife mimi? Ni tajiri ndio, lakini bado haitoshi wewe kutoka huko kila wakati tum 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 tum. Marimba, Marimba, wache watu wang'oane meno. Hiyo ndo starehe ya kupigana. Ikiwezekana hata watoane nyusi, hata watoe jicho, wenyewe watajua, kwa sababu kama wanakaa katika majumba makubwa, sisi tunajua wana amani na furaha, hawana amani na furaha. Marimba, nifanyeje? Mimi kazi yangu ni getini, kulinda mlinzi, sio kulinda watu wasitoboane. Atoboane kweli kweli. Haya, hebu nipe chai bwana, mimi njaa inaniuma.
Yaani Marimba, umbea unautaka, chai unaitaka, vyote chai moto moto.